Ligi hiyo ya wanawake. Pengine tunataka kufahamu sasa kiufundi mnakwenda namna gani kwenye mchezo wenyewe.
Yeah. Kiufupi sisi Simba tumejiandaa vizuri na kama tulikuwa tumeanza kwa kauli mbiu yetu kwamba tunataka tuanze tucheze ligi na tuchukue ubingwa kwa mara tatu mfululizo. Mpango wetu uko pale pale. Tulianza kwa kuvunja vunja ligi yenyewe kwa maana kwamba tulikuwa na mpango wa kucheza mechi tano za kwanza vizuri, tukacheza mechi tano za pili vizuri, tumeingia kwenye raundi ya pili, tumecheza tena, tunataka tucheze tena mechi ikiwezekana sita za kwanza vizuri, ambazo mpaka hapo tutakuwa tumefika halfway ya ligi. Sidhani kama tutakuwa tunashindwa kuchukua ubingwa. Mpaka hapo nafikiri tutakuwa tumekaa vizuri kabisa na tuko vizuri, kempu yetu iko salama mpaka sasa, tunasubiri siku ifike.
Lakini kiufundi sasa wenyewe mnaingiaje kwenye mchezo huo mmoja mbali na malengo yenu ya michezo sita ya awali?
Unapozungumzia dabi ya Yanga na Simba ni mechi kubwa kidogo. Ni kubwa kwa sababu hakuna timu nyingine inaweza kufanana na hizi mbili. Kwa hiyo ni kwamba tunacheza kwa tahadhari sana, pamoja kwamba tunacheza kwa tahadhari mechi zote, lakini ya mechi hii tunacheza kwa tahadhari kubwa zaidi kwa sababu ya ukubwa wa aina ya mechi zenyewe.
Maswali kwa kocha Seba? Yes.
Ya majeraha ni ya kawaida sana kwenye michezo. Mpira wa miguu ni mchezo wa kuruka na kugongana, lakini bado haimaanishi kwamba tutakosa wachezaji. Mpaka sasa hivi kikosi changu kiko vizuri, kipo mpaka sasa hivi kiko salama.
Sogea tukuone.
Coach, unaenda kucheza dabi yako ya pili ikiwa dabi ya kwanza kushinda, unacheza na Yanga ambao hawajapata alama tatu kwenye dabi yoyote. Ugumu wa mchezo kiacha kuwa ni dabi, lakini Yanga hajawahi kupata alama mbele ya Simba. Neno lipi kwa mashabiki wa Simba ni kuendeleza ubabe kama mlivyokuwa mnafanya huko awali?
Sipendi kucheza kwa historia, napenda nicheze kwenye reality. Ukisema Yanga hajawahi kupata point 3 kwa Simba, hizo ni taarifa za nyuma. Tunataka tuangalie kesho kutwa Jumapili itakuwaje. Tutacheza kwa tahadhari kubwa kuendelea kuhakikisha mimi nashinda. Swala la historia ya nyuma mimi hiyo sitaki kuangalia, naangalia mechi iliyoko mbele yangu ikoje. Umakini wangu ni kuangalia kwamba na sipoteze mchezo. Ya swali hilo nimekuwa nikikutana nalo mara kwa mara, ni kwamba mchezaji mpira kwa mwalimu ni sawa na mwanasiasa kwa mpiga kura wake. Kura moja ni kitu muhimu sana. Opa ni mchezaji muhimu kwenye timu ya Simba kama walivyokuwa muhimu wengine. Lakini Opa moja kaondoka ndani ya Simba, hajaondoka na wachezaji 15 waliobaki. Opa moja hawezi kuwa wachezaji 15 wa Simba. Kwa hiyo Opa ameondoka akiwa anaongoza kwenye kufunga kwenye timu yangu, lakini bado anayefuata nafikiri yuko jirani zaidi na Opa. Kwa hiyo bado naamini kwamba timu yangu ni bora nje ya Opa, lakini Opa umuhimu wake ulikuwepo, lakini the moment is over. Kwa hiyo tuangalie Simba ambayo haimfikirii Opa, inafikiria mambo mengine.
Maswali mawili ya mwisho kama yapo.
Mcheza mpira kwenye timu ni sawa na kwa mwanasiasa mpiga kura. Mimi nimeathirika na wachezaji kwa maana kwenye kikosi changu cha kwanza wametoka wachezaji 9, lakini mpaka sasa hivi ligi sijasimamisha. Kwa mfano ukiangalia nimeenda Ruvuma nimekuwa na sabu 2 tu kwenye bench. Nimecheza mechi na Ilala nafikiri nilikuwa na sabu 3 tu kwenye bench, mpaka mechi moja nimechezea nimemuingiza goalkeeper wa ndani, goalkeeper kacheza ndani. Lakini bado hainiogopeshi kukutana na Yanga kwamba hicho kikosi nilicho nacho nitaogopa kucheza ligi bado. Naweza kucheza ligi bila kujali wachezaji walioko timu ya taifa na bila kujali wachezaji walio wameenda kwenye mataifa yao kucheza timu zao. Lakini kiufupi ni kwamba kikosi changu kimepungua sana, lakini bado kina uwezo wa kumaintain ligi mpaka hapo nilipofikia.